Mapendo daima. Katika hilo somo ambalo tumelisoma leo, ni masomo ya leo, inaongelea juu ya imani. Juu ya imani. Imani ni nini sasa? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana na bayana ya mambo yatarajiwayo. Mambo yasiyoonekana. Huwezi kuwa na imani kwa kitu ambacho unakiona. Lakini pia kitu ambacho unakiona kinaweza kukupa imani kwamba kile kitu ambacho unakiona labda kinaweza kikakusaidia. Na ndio maana hata watu wanaamini kwenye uchawi. Uchawi unaonekana. Naamini hichi kitu nikichukua hichi kwa imani nilionayo itanisaidia. Hata kwenye imani ambayo tunayo, hii rozari ni kama cheni tu, si ndio? Lakini kwa imani nilionayo, sio kwenye hii rozari, lakini kile ambacho nakisali kwenye hii rozari, kwamba nikisali kupitia hii nitafanikiwa. Umeelewa? Yaani imani tunasema ni kwa Kiingereza ina transcend the reality. Yaani kwa mfano unaweza ukaangalia mti ukamjua muumba wake, lakini muumba ule mti hayupo kwenye huo mti, lakini unaweza ukafikiria huu mti ulikuja kujaje? Na ndio maana tunakuja na hii concept ya Mungu, sababu aliangalia akasema mbona ulimwengu umekaa hivi? Nani aliumba? Kwa nani ambaye yuko behind the universe? Ndio anakuja na concept kwamba ni Mungu. Na sifa ya Mungu moja, haonekani kwa macho, lakini kwa imani anaonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukiangalia imani, tunaweza kusema kwamba ni ufunguo wa mafanikio. Sio ya kimwili tu, mafanikio ya kiroho. Tukiangalia Ibrahimu kwa imani alipoitwa na sauti ambayo hakumwona aliyemuita, lakini alisikia sauti. Na kwa imani aliyokuwa nayo akatafsiri ile sauti ni ya Mungu, si ndio? Akaambiwa nenda sehemu fulani, achana na familia yako, baba yako, nani, chukua vitu vyako, nenda. Nenda wapi? Mpaka sehemu nitakayokuonyesha. Aliambiwa nenda mpaka sehemu nitakayokuonyesha. Maana yake alikuwa anatembea tu mpaka aambiwe hapo ndipo. Lakini hayo yote asingeweza kuyafanya kama hakuwa na imani. Alikuwa na imani kwamba huyo aliyeniita na ananiambia nende, hakika atanifikisha hapo napotaka kwenda. Kwa hiyo akaamka yeye na familia yake na watu, akatembea kwa imani. Hakutembea kwa macho ambayo alitembea kwa imani, akiwa anajua kabisa mimi nitafika sehemu fulani, na huyo aliyeniita atanifikisha hapo. Hakuogopa kwamba nitapatana na vita, nitapatana na wanyamapori, nitapatana na wezi. Hakuogopa hilo. Aliamini huyo aliyeniita atanisimamia, hakika nitafika. Kwa hiyo imani inatupa uhakika. Imani ni kuwa na hakika. Hakika. Sisi hapa tupo kwenye nyumba, si ndio? Tupo hapa ndani. Somehow tuna imani kwamba tupo salama kwa miili yetu, tupo salama. Kwa maana anasema tembo akija pale wote tutakimbia, nani tutafunga mlango. Si ndio? Kwa maana tunaamini hii nyumba inatulinda. Imani vile vile ipo hivyo hivyo, ndugu zangu. Ukiwa unaamini kwamba Mungu ndio mlinzi wako, hata ukiwa pale mbugani katikati ya wanyama, una uhakika na hapa Mungu yupo amenilinda. Kwa mfano, Danieli aliposhushwa kwenye shimo la simba, simesoma story ya Danieli? Alishushwa kwenye shimo la simba wenye njaa, sio simba tu, wenye njaa. Kwa macho ya kawaida walijua akishushwa tu mara moja ameisha, si ndio? Lakini kwa imani aliyokuwa nayo akajua hata kwenye ile shimo la simba hawa simba hawatanidhuru. Imani ni sawa na ukuta. Kuna siku chache zilizopita tuliambiwa Mungu anapolinda mji hata pasipokuwa na ukuta wa matofali, ataulinda mji kwa ukuta wa moto. Ukuta wa moto hajamaanisha kwamba moto utawaka ulinde. Maana yake yule ambaye analindwa na Mungu, hata adui yako akija hawezi kukuona wewe. Hawezi. Au anaweza akakuona wewe lakini akakuona tofauti, umebadilika, anaweza akakuona wewe akatishika. Na ndio maana mchawi hawezi kumwendea mtu ambaye anasali. Mganga wa kienyeji hawezi kumroga mtu ambaye anasali, kwa sababu kila akijaribu mambo yake hawezi kumfikia yule, kwa sababu tayari ana ulinzi wa mkubwa zaidi ya yule mganga. Ndio maana imani. Kwa hiyo na sisi hapa Tuna imani na ndio maana tuko hapa. Na imani, kitu kingine ambayo inafanya imani, inaunganisha watu. Imani inaunganisha watu. Wote hapa hatujuani. Na kama sio imani ya Kikatoliki tusingejuana. Na kama sio ubatizo wetu tusingejuana. Na kama sio parokia yetu tusingejuana. Lakini imani ndio imetutoa kote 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 huko ikatuleta tukajuana, na leo tumefika hapa tumejua ni imani tu. Kwa hiyo imani ina tabia ya kuunganisha watu pamoja. Na ndio maana utakuta Wakristo wako pamoja kwa sababu imani yao ndio inaunganisha. Waislamu nao kwa sababu ni imani, wana imani ya Kiislamu nao wameunganika. Kwa hiyo imani ina tabia ya kukusanya vitu pamoja. Imani inawaleta watu pamoja. Na watu ambao wanaongozwa kwa imani siku zote wakitazamana wanaonana kaka na dada. Maana yake inakufanya unakuwa ndugu yangu na wewe nakuwa ndugu yako. Ni tabia ya imani. Tabia ya imani inatufanya tunakuwa ndugu kabisa kabisa. Na ndio maana wewe unaweza ukamwona Mkristo mwenzako anateseka ukamsaidia, kwa sababu tu sio kwamba ni binadamu ambao anaumwa, lakini kwa sababu ni mwenzangu, Mkristo mwenzangu. Kwa hiyo imani inakulazimisha wewe kufanya vitu ambavyo havifungamani na kitu chochote. Kwa hiyo imani inaondoa vipingamizi vyote vya kifungo cha damu, kifungo cha undugu sio wa kimwili, na inaondoa yote, lakini inaunganisha watu kwa namna moja kwa kifungo cha imani. Ndio maana sisi hapa wote tunaitwa Wakristo. Tunaitwa Wakristo. Tunaweza kutaniana huko nje, sio Tesha, sio nani nani, hizo ni nani, lakini wote tumeunganishwa, tunaitwa Wakristo. Na ndio maana pale kanisani hatupromote makabila, lakini tunapromote Ukristo wetu, kwa sababu ile ndio kinachotupa identity, kitambulisho. Kwa hiyo imani pia ina tabia ya kutupa utambulisho. Inakutupa utambulisho kwa sababu ukipita njiani ukakuta mtu amevaa rozari, moja kwa moja huyu ni mwenzangu, utambulisho. Utambulisho. Hata Muislamu hivyo ukipita njiani akikuta mwenzake amevaa sijui nini, anajua huyu ni mwenzangu, utambulisho. Kwa hiyo imani ina tabia ya kutupa utambulisho pia. Kwa hiyo tunatambulikana na imani. Na ndio maana somo linasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Na imani ina tabia ya kufanya mambo yasiyowezekana ambayo kwa binadamu kwa kawaida ina tabia ya kufanya mambo yasiyowezekana. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaumwa kabisa mpaka madaktari wanamwambia huyu tunampa miezi mitatu tu atakufa. Kwa mtu mwenye imani hawezi akachukua hayo maneno ya daktari kama final say, kwa sababu anajua kabisa kuna aliyeniumba ambaye ni juu zaidi hata madaktari. Kuna watu waliumwa sana wakawa wameambiwa labda utakaa siku 7, lakini wamekaa miaka 30. Madaktari wakichunguza wakiangalia wanasema haiwezekani kwa kibinadamu. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada. Na ukienda madaktari ambao wanasali wakifanya kazi zao za matabibu, wakafika mahali wakaona, wanaambia ndugu yangu sali. Ndugu yangu, kama wewe ni Mkristo sali. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa sala kwanza inafanya mambo ambayo hayawezekani kwa binadamu yakawezekana. Na sala pia inaweza ikatoa ufumbuzi wa tatizo ambalo uko nalo ambalo kwa macho ya binadamu halionekani. Na ndio maana ni vigumu sana kumtesa au kummaliza mtu mwenye imani, mtu anayesali. Mtu anayesali atishiki kwa chochote, mtu mwenye imani atishiki kwa chochote. Sio njaa, sio taabu ambazo analetewa na binadamu wengine, sio chochote. Mtu mwenye imani siku zote anaamini kwamba kila siku Mungu yupo na mimi na atanilinda na nitakuwa salama. Hiyo ndio tabia ya imani, inakupa confidence. Imani inakuwa inatupaga, yaani inampa mtu ile ujasiri wa kukabiliana na maisha, hata kama umekutana na jambo kubwa ambalo unajua kabisa hili siwezi, lakini kwa imani unatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwapa historia, niliwapa story simulizi za wana wa Israeli kwamba walipokuwa wanatoka utumwani Misri, walikuwa wanakabiliana na mambo mengi sana, changamoto nyingi, lakini Mungu aliwalinda. Ikafika mahali sasa ndio tunasema ndio ilikuwa ndio kwa wao waliona kama ndio final point kwamba from there wanakufa wote. Mbele bahari, nyuma kuna watu wanakuja kuwakimbiza. Yaani ni sawa na kwamba wewe labda umeona simba ukapanda juu ya mti, ukafika juu ya mti ukakutana na chatu yuko juu ya mti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huku juu kuna chatu ambaye ana uwezo wa kukumeza pia, na chini kuna simba, utafanyaje? Katika hayo kuna watu ambao wamepona kimuujiza na wametoka salama. Na ndio maana tunaona Daniel alivyoshushwa kwenye shimo la simba, walitarajia aliwe, lakini akatoka salama.
Bila simba kumgusa popote. Tunasoma pia simulizi la Meshaki, Shadraki na Abednego, wale vijana watatu ambao walikataa kutii sheria ya mfalme. Kama mfalme alijenga, alitengeneza sanamu yake akaiweka pale, akasema kila mtu lazima aiabudu. Kwa sababu wewe imani yako inakukataza. Imani ya Mkristo inamkataza kwenda kwa mganga, si ndio? Kufanya mambo ya kiroho inakataza. Wale vijana walikuwa imani yao imewakataza kuabudu sanamu. Picha ya mfalme, akasema hapana, sisi tuna mfalme zaidi ya wewe, Mungu ndio mfalme wetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuabudu hii sanamu yako. Wakakataa kabisa. Mfalme akasema kamata, tupa kwenye moto, si ndio? Vijana walitupa kwenye moto watatu. Akasema kwanza, alisema sio tupa tu, akasema ongeza moto uwe mkali zaidi hata mara 7. Akawatupa kwenye moto, amewafunga. Akaangalia sasa kule kwenye moto. Alipoangalia kwenye moto akakuta alitupa watatu, akaona watu wanne.
Yeah.
Akasema mimi nimeweka watu watatu, lakini namuona kuna mtu wanne ambaye ni tofauti, anaonekana kama mwana wa Adamu ambaye ni Kristo peke yake. Wakakaa kule kwenye moto muda wote, wanatembea, wanasali, wanasifu. Akashangaa hawa watu mbona hawaungui? Na akaamuru watolewe kwenye moto. Walipotolewa kwenye moto, hata nywele ya kichwa chake haijaungua. Unaona, imani inafanya mambo yasiyowezekana. Hata nywele ya kichwa chao haikuwa imeungua. Wakatolewa. Na mfalme kwa kuona lile akasema, kuanzia leo na kuendelea, Mungu atakayeabudiwa kwenye himaya yangu atakuwa ni Mungu wa hawa vijana watatu. Imani inafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafikiria. Kwa hiyo sisi tukiwa na imani kama hiyo, na ndio maana hiyo anawalaumu sana wana wa Israeli, kwa sababu Paulo anawalaumu sana wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Walipata fursa ya kuona mambo yote ya kimungu. Walipata fursa, lakini na kuona miujiza mingi, lakini mwisho wakaacha, wakamwacha Mungu, wakafanya mambo yao. Wanasema walidanganywa na miili yao. Wakadanganywa na miili yao, wakaamua kufanya mambo mengine, na Mungu akawatupa utumwani. Na sisi pia tunapomwacha Mungu kwa sababu labda ya changamoto za maisha yetu au mambo fulani fulani, tunaingia kwenye taabu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa na ili uweze kuwa salama, lazima kuwa na imani. Pengine hata sisi hapa tupo hivi salama mpaka wakati huu na tunafurahi na hamna shida yote, ni kwa sababu ya imani na sio kwa sababu ya sisi hapa labda ni special. We are not special at all. Sisi sio special. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi sio special.
Yeah.
Yani ukasema sisi we are very special, we are Catholics, we are nini, kwamba sio kwa sababu tuko na paroko. Hii ni kwa sababu tu ya Mungu ameamua ifanyike hivi. Kwa sababu mtu wa kawaida asingeweza kufanya, asingeweza kufanya. Hakuna mtu angeweza kufanya kwa uchumi wa sasa hivi au kwa mambo kwa dunia inaendelea sasa hivi. Hakuna mtu anaweza kumwamini mtoto atuamiane tena. Lakini kwa sababu Mungu saa nyingine ana intervene baadhi ya matukio ili watoto wake wawe salama. Naamini hata hiyo hichi kilichotendeka ni Mungu ameingilia kati. Pengine tungeweza kwenda na hizo gari tukafika Kitonga, gari ikaharibikia Kitonga. Au ikakata breki Kitonga. Kwa hiyo Mungu pekee tu ametuepusha na, yani inabidi tuangalie hili tukio ambalo limetokea katika hali ya imani. Tusiangalie tu kwamba kazi sijaenda, sijui nini, nyumbani. Angalia pia na possibilities ya mambo yangeweza kupata njiani. Yangeweza kupata njiani. Au tungefika mahali labda ndio hivyo gari imeharibika katikati ya Mikumi, na Mikumi kuna wanyama wengi na mpaka sisi hatujatoka huko. Mpaka tuokolewe pale, watu wengine washazimia tayari. Washazimia. Kwa hiyo Mungu katuepusha. Yaani Mungu katuepusha na mambo mengi katika hilo. Na pia karuhusu tumuone Mungu katika hili ili tuendelee kumtukuza Mungu na tubaki waaminifu kwenye imani yetu. Kwa hiyo ndio maana nikasema yani hata huu ni ushuhuda tosha ambao unaweza kuenda kumwambia mzazi wako au mtu yoyote au kijana amebaki na akaamini kwamba bado Mungu. Nilikuwa naongea na mzee na mtu nikamwambia hii inanionyesha kwamba bado Mungu yupo. Bado Mungu yupo. Yupo kati, na bado kuna watu wa Mungu duniani. Japokuwa dunia imeharibika, inaonekana imeharibika kiasi fulani, lakini bado Mungu ana watu wake. Bado Mungu ana watu wake. Kwa hiyo tuliangalia hilo katika macho ya imani, na tunaambiwa mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ataishi kwa pesa zake, ataishi kwa nguvu zake, si kwa ulinzi, kwa mabunduki, ataishi kwa imani yake. Imani ni ulinzi tosha kabisa. Imani ni ulinzi tosha kabisa.
Ibrahimu alitembea porini usiku na mchana bila kumulika na akawa baba wa imani. Ndio mpaka leo tunaamini kwamba Ibrahimu ni baba wa imani. Na ndio anaitwa baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hao wote ni watoto wa Ibrahimu, wajukuu na watoto wake. Isaka, Yakobo ni wajukuu wa Ibrahimu. Kwa hiyo hata sisi tukiishi vizuri, jina la pili la Mungu litakuwa jina lako. Msifu Kristo. Litakuwa jina lako. Ukiishi vizuri, jina la pili la Mungu litakuwa jina lako. Kwa sababu Ibrahimu aliishi vizuri, akafuata sheria za Mungu. Sasa Mungu anaitwa Mungu wa Yakobo. Isaka akafuata nyayo za baba yake, akaishi kama baba yake. Sasa hivi tunaita Mungu wa Isaka. Yakobo ambaye ni mjukuu wa huko akaishi kama kufuata nyayo za baba, akaitwa Mungu wa Yakobo. Na wewe ukiishi vizuri utaitwa nani? Mungu wa Tesha, Mungu si wa nani? Mungu wa Dodoma. Ndio. Mungu ndio maana akasema Mungu bado ana watu wake. Mungu bado ana watu wake. Mungu bado ana watu wake. Na katika hao watu wake bado watu wataendelea kumuona Mungu katika watu wake. Na ndio maana hata sasa hivi mnaweza mkasema kuna watu wameishia kuwa na imani kubwa kwamba Mungu amemtumia hata mzee hapo kutusaidia, au Mungu alimuita huyu mzee aje afanye kazi ili awasaidie watu, pengine hata sio sisi wa kwanza kusaidiwa, na ni wengi. Na aliletwa huku makusudi hayo kwamba kuna vitu vitatokea huko maeneo, akienda mtu mwingine pengine asingefanya kama alivyofanya, akamleta yeye. Kwa hiyo kila kitu Mungu anafanya kwa makusudi. Kila kitu Mungu hamna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Hamna bahati mbaya. Mungu hana bahati mbaya. Kila jambo linatokea ni la heri, hata kama ni mateso. Ayubu aliteseka, sio bahati mbaya. Mungu alikuwa na makusudi. Yesu mwenyewe aliteseka msalabani akafa, ilikuwa sio bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi ya Mungu, hiyo ndio njia yake. Kwa hiyo hata sisi tujifunze katika hilo. Tuanze kuona makusudi ya Mungu hata katika mateso. Dada yangu pale ana visindano kwenye mwili wake, ni makusudi. Pengine alikuwa labda angepata ugonjwa mkubwa sana tukiwa njiani kwa mahali hamna hospitali. Pengine mimi najaribu kufikiria mambo kama hayo. Pengine tungekuwa katikati huko ndio usiku ameanza kuumwa, hamna hospitali karibu. Hapo kishapata matibabu, yuko sawa, anaenda salama fresh nyumbani. Kwa hiyo Mungu ana namna ya kufanya mambo jamani. Yaani kuna jinsi Mungu anafanya kitu ambacho na anasema njia zangu ni tofauti na za binadamu, njia zangu ni tofauti na zenu, mawazo yangu ni tofauti na yenu binadamu. Kwa lazima tutafakari na tumwangalie Mungu kwenye picha hiyo hiyo kubwa. Dhambi, madhaifu yako na nini haviwezi kuzuia nguvu ya Mungu kutenda kazi kwako. Haviwezi kuzuia. Yakobo alikuwa mjanja mjanja. Yeye na ndugu yake Esau walikuwa wamezaliwa mapacha, si ndio? Wakapigana tangu tumboni kwa mama yao wanapigana, Yakobo na Esau wanapigana. Ikafika mahali mmoja akamchukua akamdhulumu mwenzake haki yake. Baadaye wakapigana, wakafarakana, wakaachana, mwingine akaenda kushoto, mwingine kulia, lakini Mungu bado alikuwa na makusudi na Yakobo. Mungu alikuwa na makusudi na Yakobo. Pamoja na hayo yote, Mungu anakuja kumchagua Yakobo awe baba wa mataifa, awe baba wa makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo udhaifu wako, mapungufu yako sio chochote. Hata Paulo mwenyewe ambaye ameandika maandiko mengi alikuwa na madhaifu mengi, lakini bado Mungu amemchagua. Kwa hiyo tusijione kwamba sisi ni watu wa bahati mbaya. Mungu ametuchagua kwa makusudi. Kila mtu ameumbwa kwa makusudi na ana lengo ambalo Mungu atahakikisha amelifanya hapa duniani. Baadaye akishamaliza hayo, basi mambo yataendelea kama anavyofanya. Lazima kila kitu kinafuata mpango wa Mungu. Hatusemi mambo yanafuata nature. Okay, kila kitu tunasema wanasayansi wanaongelea mambo ya nature. Lakini hakuna, kila kiumbe kinafuata mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ndo ameumba nature na ni beyond nature. Na Mungu hawezi kuwa kwenye asili. Lakini Mungu ni zaidi ya nature. Zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo. Kwa hiyo aliyepanga majira na nyakati kwenye hizi dunia ndio anayepanga pia majira na nyakati za binadamu. Kwa hiyo tuangalie katika hilo. Ndio maana mwenye imani, yani imani ndio ufunguo wa kila kitu. Inatupa utambulisho, inatupa uhakika na kujiamini kwenye maisha haya, na inatupa kila kitu. Kila kitu. Mtu mwenye imani hata kama anaumwa yuko hospitali amelala hoi, hakati tamaa. Hakati tamaa.
Anajua kama nitapona nitaendelea kuishi maisha hapa duniani, lakini kama nitakufa bado nitaenda mbinguni, nitaendelea kuishi. Ndio mtu mwenye imani yuko hivyo. Lakini mtu ambaye hana imani ni ngumu, akiwa kwenye kitanda cha hospitali ni mayowe, ni malalamiko, au ni watu ambao hawana imani. Kwa sababu kwa nini? Anajua either nikifa sitamuona Mungu, au nikifa anachofikiria kwamba mali zangu na nini zitabaki na nani. Anasahau kwamba kila kitu tumepewa, tulikuja hivyo hivyo na tutaondoka hivyo hivyo. Tumia fursa ambayo umepewa kuishi hapa duniani, tumia vizuri. Tumeelewana?
Ndio.
Kama vijana tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kukua katika imani. Na Mungu atafungua njia nyingi sana kwenye maisha yetu kama vijana. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unaliomba, omba kwa imani sana na utapata. Kama unaomba upate familia nzuri, omba kwa imani utapata. Unaomba labda upate kazi au kazi ulionayo sio nzuri, unaomba, fanya kwa bidii katika sala, lakini pia kuwa mwaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtapewa kwa ziada. Tutakula nini?
Tapewa kwa ziada.
Tutakunywa nini?
Tapewa kwa ziada.
Tutalala wapi?
Tapewa kwa ziada.
Tafuteni kwanza
ufalme wa mbingu, mengine yote mtapewa kwa ziada.
Tafuteni
Kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtapewa kwa ziada.
Tutaishi wapi?
Tapewa kwa ziada.
Tutavaa nini?
Tapewa kwa ziada.
Milele milele.
Tapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote tapewa kwa ziada. Tapewa kwa ziada. Tapewa kwa ziada. Tapewa kwa ziada.
Usijaandika sio mengi, makini yatatumika hapa. Ndugu zangu, tusimame. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu ili apende kubariki maji haya tutakayonyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo wetu, na yapende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchem ya uhai na chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele.
Na kuomba uyabariki maji haya ambayo kwa njia yake tunatumaini siku hii ya leo Bwana tutaimarishwa. Ukubali chemchemi ya uhai ya neema yako ifanye upya ndani yetu, na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tujongee na tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii uliyoagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Na kuomba Ee Bwana, ili popote patakaponyunyuziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Twende tumalizie kwa tubariki. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba ubariki mapaji haya tutakayotumia tupate nguvu za kutumikia vema.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Siku njema.
Maria, endelea, Maria, mama, endelea, tunakuomba, endelea kutuombea. Maria, endelea, Maria, mama, endelea, tunakuomba, endelea kutuombea. Maria,